Pamoja katika taarifa za viwanjani, jina langu ni Fatma Likwata. Klabu ya RUVU Shooting yaiomba serikali iangalie kwa kina uamuzi wake wa kuipeleka michezo ya ligi kuu soka ya Tanzania bara kwenye kituo kimoja, kwani vilabu vitaumia kwa kuingia gharama kubwa. Na maziko ya aliyekuwa katibu mkuu na mchezaji wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars LAWRANCE MWALUSAKO aliyefariki asubuhi ya leo yanatarajiwa kufanyika Alhamisi mkoani Mbeya. Nasibu Mkoma anatuletea mkusanyiko wa taarifa hizo.
Uongozi wa klabu ya RUVU Shooting ya mkoani Pwani umeiomba serikali ifikirie upya uamuzi wa kuweka kituo kimoja kwa michezo yote ya ligi kuu soka Tanzania bara iliyosalia kwa msimu huu, kwani vitaviumiza vilabu vya mikoani ambavyo vitalazimika kutumia kiasi kikubwa cha pesa kwa kipindi chote cha michezo hiyo. Kauli hiyo imetolewa na afisa habari wa klabu hiyo Masau Bwire siku chache baada ya waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo nchini Daktari Harrison Mwakyembe atangaze kuwa mechi zote zilizobaki kwenye ligi hiyo zitafanyika jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vya Uwanja wa Taifa, Uwanja Uhuru na Chamazi.
Sasa sisi ukituweka Dar es Salaam kwa siku hizo 36 tunalala hoteli na tukachukulia tu hoteli ya kawaida ambayo wachezaji watakuwa comfortable, labda hoteli ya shilingi 40,000 kwa bei ya kawaida tu, na tunataraji kwamba wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi huwezi ukawa chini ya watu 30. Sasa ukichukulia 30 mara 40,000 kwa siku, maana yake unauzungumzia 1.2M.
Aidha, Bwire ameenda mbali zaidi kwa kutaja athari zinazoweza kutokea kutokana na uamuzi huo.
Timu zitakuwa katika hali ngumu, ziko katika shida kubwa, hazina fedha. Kwa hiyo hata hujuma zinaweza zikawa kubwa sana kiasi kwamba timu itacheza tu ili mradi ligi imalizike kutokana na hali halisi ilivyo.
Tayari wachezaji wa timu hiyo wameanza kuingia kambini hii leo kwa ajili ya maandalizi ya michezo iliyosalia ya ligi punde bodi ya ligi itakapotangaza tarehe rasmi ya kuanza tena baada ya kuruhusiwa kuendelea kutokana na kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini. Na mwili wa aliyekuwa katibu mkuu na mchezaji wa zamani wa Young Africans na timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars LAWRANCE MWALUSAKO aliyefariki asubuhi ya leo unatarajia kusafirishwa siku ya Jumatano kuelekea Kyela jijini Mbeya kwa ajili ya maziko. MWALUSAKO ambaye amechezea Yanga na Stars katika miaka ya 1980 kabla ya kuwa katibu mkuu wa Yanga mwaka 2013 amefariki katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa amelazwa kwa matibabu. Clouds Viwanjani imezungumza na msemaji wa familia Hamisi Chande na amesema mazishi yatafanyika siku ya Alhamis Kyela jijini Mbeya. Na kwa upande wa uongozi wa Young Africans kupitia kwa makamu mwenyekiti wake Frederick Mwakalebela wameeleza namna ambavyo wameguswa na msiba huo.
Kama klabu ya Yanga tumeshiriki katika kumuuguza mgonjwa wetu, kusaidia michango ya hali na mali akiwa mgonjwa katika masuala mazima ya matibabu, na hata leo hii tunavyozungumza ni kwamba klabu ya Young Africans itatoa usafiri wa kumpeleka marehemu, mwili wa marehemu na wana waombolezaji kule Kyela siku ya Jumatano, na michango mingine ambayo itakuwa inaendelea.
CloudsMedia Group inatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huo.
Asante sana Nasibu Mkomwa kwa taarifa hizo. Tuangalie viwanjani kimataifa ambapo mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner ashauriwa ajiunge na klabu mojawapo kati ya Manchester United au Chelsea, lakini sio Liverpool. Sababu ni hipi? Huyu hapa Nasibu Mkomwa kwa mara nyingine tena.
Mshambuliaji wa RB Leipzig Timo Werner ameshauriwa afikirie kujiunga na Manchester United au Chelsea kwa kuwa huko atapata nafasi ya kucheza zaidi kuliko kujiunga na Liverpool. Kauli hiyo imetolewa na kiungo wa zamani wa England Owen Hargreaves.
Hargreaves ambaye amewahi kutamba na Manchester United na Bayern amesema anaiona nafasi ya Werner Old Trafford ama Stamford Bridge, lakini anaamini hawezi kuanza kwenye kikosi cha Liverpool mbele ya Roberto Firmino. Werner amekuwa na msimu bora na klabu yake ya RB Leipzig kwenye Bundesliga pamoja na ligi ya mabingwa, na Jumapili alifunga hat-trick katika ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Mainz 05. Nyota huyo wa kimataifa wa Ujerumani msimu huu amefunga mabao 30, kitu kinachochagiza kuhusishwa na yeye kuondoka.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani kwa siku ya leo. Harris na mtazamaji wa Clouds Habari.
Asante sana Fatma, lakini tuendelee pia kutoa pole kwa msiba ambao umetupata sisi wanasoka nchini pote.
Ni kweli kabisa.
Asante sana. Basi kesho nayo ni siku, panapo majaliwa tukutane tena mahali hapa Habari Clouds ili tuweze kuhabarisha mambo mengi, lakini kwa niaba ya wote walioandaa na kukuletea taarifa hii ya leo, tunakushukuru sana na tunakutakia Idi Pili njema.